Nani. Wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Kirinyaga wametishia kupitisha hoja ya kukosa imani kwa gavana wao Ann Waiguru kufuatia mtafaruku wa shilingi bilioni 70 ambazo ni fedha za kufadhili elimu ya wanafunzi katika kaunti hiyo. Kwenye hoja iliyoongozwa na mwakilishi wadi wa Kangai John Gitari, mbunge huyo ama wabunge hao wanalalama kwamba licha ya kupitisha bajeti hiyo ya shilingi milioni 70, gavana aliipunguza hadi shilingi milioni 20, hali ambayo wanasema inawanyima masomo watoto wasiojiweza.
To take that check to the school, Mr. Speaker. In my ward, I want to confirm.
3 of the Public Finance Management, the Kirinyaga County Education Bursary Fund Regulations 2016.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi. Mimi ni Mheshimiwa John Gitari kutoka Kangai. Na
And I don't want to repeat. However, Mr. Speaker, I want to say this. If Her Excellency
wakati anafanya kazi yake ajue tuko na bunge la Kirinyaga, na bunge la Kirinyaga hakuna mradi unapita bila kupitishiwa hapa katika bunge la Kirinyaga. Tuko na nguvu, tuko na sheria za kusimamia. Na tukiona hafanyi kazi mzuri, tunaweza impeach yeye na aende nyumbani, aende kotini, akae kotini, na hakuna pale kutupeleka.
We have seen very many vote heads in the budget, Mr. Speaker. Like now in the budget 2018-2019, we have money for red carpets. What is it for in this county? We don't need red carpets, Mr. Speaker. There is money for tents, for meetings. Mr. Speaker, even our honorable president of this nation, the State House doesn't have all these things.
So I stand here to ask that the bursary be issued to our students. Let us get our students to school. Let us stop getting them to have undue stress for no reason, and yet all the strategies are in place and our students are supposed to be in school.